Unajua unanipeleka kwa mtego yenye mimi sitaki.
Hakuna mtego, mtego ya nini? Ya mapenzi. Hmm? Kupenda mtu si makosa.
And ili ulete kahawa mpaka hapa na useme unanipenda, how did you know that? Ama wewe ulileta tu na ukaniona na ukasema unanipenda?
Kuna wakati nilikuwa pale nje nikiuza kahawa nikaona ukiingia hapa ndani.
Okay. So ukasema uingie na kahawa.
Yes. At least hiyo ilikuwa njia simple.
Hey. Okay, sawa. Tufanye hivi. Nitakuwa nashika simu zako. Sasa kuanzia leo.
Okay.
I'm going to save your number. Ukipiga nitakuwa naona.
Good.
But matembezi ya ofisi tafadhali uache.
I'll try.
Not that you will try.
Eh, we
For me to receive your number, you must agree ya kwamba hautakuwa unarudi kwa hiyo ofisi.
Okay. Bora ni promise utashika simu zangu.
I don't know. I always don't give promises.
Ah.
But I always stand by my words. But I don't give promises. So
It's okay.
I don't give promises, but I stand by my words. What I'm saying, nitakuwa nashika simu zako. Hiyo ndio neno langu. But wewe pia give me your word ya kwamba hii mkutano ya ofisi ama kuja kwa hiyo ofisi utastop.
I give you my word. If you keep your word.
Okay.
Leo nilikuwa na surprise.
The surprise. Yeah.
Si ya kitu tu surprise nimekuletea. Surprise. Hebu songesha Bible pale.
Wapi?
At least najua hiyo ni I brought you something.
What's that?
Surprise. Si utulie.
Si ulete nione basi.
Tulia.
Okay, sawa.
Kama nikwambia ufunge macho alafu ufungue. Fact surprise wanafanyanga hivyo. Funga macho.
Ah, hizo ni za teenagers. I'm not a teenager.
Ah,
Kwani mimi ni mtoto?
Hujazeeka?
Ah,
Nani huyo alikwambia wewe ni mzee?
mimi ni mzee.
Hey, mi kwangu hujazeeka. To me haujazeeka. Nikuletea lunch.
Mimi huwa sikuli lunch.
Sasa mi nimekuletea. You see? In fact unaiona.
Ni wewe ndio umeweka hiyo kitu mpaka nimeanza kuiona.
Haujaenda lunch. Unaona unaiona hujaenda lunch.
Hey. Okay, fanya hivi. Rudisha tu hiyo nini kwa bag venye nimekuja nayo.
Ah, Acha mkoba wangu kae hapo. Kwa nini nirudishe?
Sitaki lunch, niko fasting.
Aki babe, acha kukua hivyo surely.
Acha kuniita babe tafadhali.
Surely unanifanyia hivyo.
Acha kuniita babe.
Nimejitolea nikakupikia lunch.
Niite Dennis. Ah, niite Dennis.
Okay, Dennis.
Acha kuniita babe. Sawa.
Nimesikia. Lakini wewe ni babe wangu hata ukatae. You are my babe.
Acha kuniita babe. Ukichoka.
Hiyo ni yako na
Aki babe, please.
Nimesema wacha kuniita babe. Tafadhali. Usiniite hiyo jina. Usiniite hiyo jina. Nani kwambia nataka chakula?
Kwani kuna mtu akulangi?
Mimi sikulangi lunch.
Sasa ukulangi lunch, mimi nimekuletea. Kwani ukulangi lunch imeandikwa lazima usikule lunch?
Na nani akwambia nataka lunch?
Ah ah. Sio lazima mtu aniambie.
Wow. Na nyama.
Mhm.
Okay. Mi kwanza hata nyama huwa sikuli. Nimekuja na kitu wrong. Sikulangi nyama mimi.
Aki babe, mbona unakuwa mhadi hivi kwangu shwari?
Acha kuniita hivyo tafadhali.
Hey.
Acha kuniita hivyo. Sasa mtu akikusikia unaniita hivyo itakuwa ni nini?
Kwani ni makosa?
Si makosa ukiita mtu ambaye ni bebu wako.
Sasa ndio hiyo, we ni bebu wangu.
Wambo, umejua unaniweka na a difficult moment.
Hakuna difficult moment. Just relax. Mbona unachukulia tu vitu kwa uzito uzito hivi lakini?
Because hii ni majaribu.
Hakuna majaribu.
Umewahi kuwa kiu alafu uone maji hata kama ni chafu?
Unakunywanga.
Then this is now what you are trying me with.
As in,
Mimi ugali sijui niliona mwisho lini.
Jua una wa kukupikia. Mimi nataka nifanye hii kazi niwe na kupikia.
Hey. Hey, Mungu wangu. Unajua mimi sitaki, maybe sitaki lawama
Ya nani ama ya nini?
because I might be reacting negatively na kumbe ni kunguru Mungu ametuma nilishe. Mungu wangu, what do I do? Fanya hivi, hebu onja hiyo chakula wewe.
Kwani you are doubting me, Dennis?
Ah ah, sikudoubt. Mimi hata sikudoubt, my dear. Ni ile tu caution. Sisi hizi kazi zetu sio kazi unaweza amini hata mtoto wenu.
Hey.
Test the food.
We, yani hii ni wale ni nani waliambiwa lazima aone kitu ndiye ahakikishe? Ni kweli.
Mi si nyani, mi si nyani.
Sasa we nikitest ndio utaamini iko sawa, sijakuwekea kitu ndani.
Sijasema umeweka kitu, lakini hata kwa meza watu wakikula, si watu wanakulanga pamoja, lakini wakati ambapo wewe ndio unakula peke yako, unaona mtu amekuangalia hivi, wewe unaona hiyo kitu inaingia.
Why are you doubting me? Si inaingia juu mimi nimepika nikakula nikaweka yako nikakuletea.
Sawa, wakati ulikuwa umekula ile sikuona, so kula hii nikiona, kwa sababu enyewe niko njaa, si ati niko sawa, but sitakula hii chakula kama hujaionja.
Sasa wewe unataka tu nionje?
Onja.
Okay. Mi siwezi kuwekea kitu. Nitakuwekea kitu aje na nimekuambia nakupenda wewe tu. Mm. Eh. Sawa tu. Hii mapenzi hii lazima niitafute by force.
Onja.
Mhm.
Good.
Welcome. Satisfied?
Meza kwanza, naipatia dakika kidogo.
Mm.
Mm. Ndio kuna, let me tell you, in life Kuna mtu ambaye anaweza kuwa amechoka na maisha yenye anasema wacha tu nikufe na mtu mwingine. Na mimi I'm not ready to die today. So sio kwa ubaya, si ati nakushuku ama naona ati wewe hapana.
Hiyo unanishuku.
Nairobi si kuzuri.
Wa?
Na hali yenye napitia pia sio nzuri vile.
Okay, nimemeza. Kula chakula itapoa. Nimeonja, nimekula, nimemeza. Ama nikulishe?
Nilisha aje sasa?
Hey.
Unanilisha aje? Kwani mimi ni mtoto?
Si mtu anapenda mtu anaweza lisha mtu.
Ai, kwani mimi ni mtoto? Mimi hata sijawahi ona, nimewahi kuwa hivyo lakini sijawahi ona mtu amenilisha. Kwani yako imetoka wapi?
Sasa mimi ndio nataka kukulisha. Wewe hujawahi ona, hujawahi pata.
Kwani mapenzi yako, hii mapenzi yako imetoka wapi?
Hai. We. In fact, the more unanikalia ngumu hivyo ndio unanibamba the more.
Like really?
Mhm.
Oh my God. Okay. Unaweza omba?
Mhm. Iliombea tukipika.
Tuliombea ukipika.
Mhm. Iliombea ikiwa jikoni.
Okay, niruhusu niombe.
Okay.
Iko sawa nikiombea?
Eh, niko sawa, wewe omba.
Baba, kwa jina la Yesu, kuja mbele zako. Jehova, kuna wakati ukatuma kunguru aende akamlishe mtumishi wako Elijah, kwa sababu alikuwa na njaa na akachoka na akasema ya kwamba mimi wacha nife. Mfalme, hata mimi nilikuwa hapa nikisoma neno lako nikijiuliza leo hii naye itakuwa aje, Bwana mabwana, na nililia njaa. Jehova, kama ni ukweli ya kwamba ulimtuma huyu dada kaleta chakula ili nikaweze kula nikapate nguvu, nasema ni asante. Mabaya yote Bwana mabwana, chochote ambacho ni kibaya chenye kinaweza kikawekwa kwenye chakula hiki ama kinaweza kikapatikana, Bwana wa majeshi, nguvu zako ninaamini ya kwamba Jehova nimeona ukitenda mambo makubwa. Kwa hivyo haya Jehova ni machache, ninakataa katika jina la Yesu. Jehova, ninapoenda kula hiki chakula, unajua kwamba nina ile njaa ya kutaka kukula. Kwa hivyo Bwana wa Bwana, ninapokula Bwana wa majeshi, na unilinde na ukaweze kuitakasa, kwa sababu wewe ni Mungu, na ubariki Bwana mabwana popote ambapo imetoka, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ubarikiwe na ukaweze kuhimidiwa katika jina safi la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
We.
Hmm?
Maombi refu hivyo ni ya chakula.
Kwani chakula iombei maombi refu?
Hihi. We, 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 we.
Hmm? Hmm?
Hiyo si ya chakula hiyo. Ya chakula inakuanga short prayer.
Hmm.
Sasa umeombea na bado unaogopa kukula? Yaani nimeuma na bado una doubt chakula.
Yote na doubt. Na Mkikuyu alijuaje kupika ugali?
Hai.
Hmm?
Kwani Wakikuyu hawajui kupika?
Sijasema hawajui kupika.
Mhm.
Lakini ugali haikuanga staple food yenu.
Hiyo nilikwambia hizo ni enzi za kitambo. Nowadays Luos eat githeri, we eat ugali, samaki.
Mm.
Mm.
Unataka nikule hii kitu rudi na masahani zako?
Naweza acha hata hapa nitakujia. Ama utaniletea.
Ha?
Ile siku tutaenda. Kwambia nataka kupeleka mahali.
Nikulete wapi? Wapi?
Kwambia nataka kupeleka outing kidogo.
Acha nichote maji.
Njaa sana. Na ni kama wewe ni Mungu amekutuma kama kunguru. Kama ni ukweli, then Mungu hutuma watu.
Kwambie Mungu amenituma. Wewe bado una insist sijui ufanye nini.
So ni
Mungu. Ni Mungu anafanya kazi yake.
Hai. Nimekaranga nyama tamu sana.
Sasa hivyo ndio nataka uwe unakula. Si maneno ya kukaa sijui unaenda kula hoteli, sijui unaenda kula wapi. Nakupikia.
Asante kwa chakula, lakini hii isiwe ni mtego.
Mtego ya nini?
Mungu atakubariki na nitakuombea zaidi.
Amen. Hizo baraka zitakuja. Nimezipokea.
Sasa kwamba apart from kahawa, kuna kitu kingine unafanya?
Ah, ni kahawa tu.
Kahawa tu. Imagine mimi kama ni mtu wa kuuza kahawa, sidhani hata anaweza kula nyama.
Aje sasa? Mbona sikule?
Ndiyo pesa ni kama hata haiwezi tosha nyama.
Ah. Kama ingekuwa na faida, haingekuwa inafanywa. So ina faida yake pia. Tena nzuri.
Si basi ufanye hivi. Siwezi nikakula ukiniangalia. Si nikula alafu utarudia hizi nini zako leo ni masaa 10 uko saa 11.
It's okay.
Ni sawa?
Juu si uko mbali nitakuja. Bado niko huku kwa kahawa.
Okay, sawa.
But
So, but
nimefika poa, si ndio?
Chakula nayo ni tamu. Ukiona chakula yenye nakula,
Thank you, thank you, thank you.
Ukiona chakula yenye nakula, ujue ya kwamba ni tamu.
Sasa imagine utakuwa unakula hivyo kila siku.
Usinichekeshe.
Eh, chakula tamu kila siku.
Wewe ni Mungu tu amekutuma uniletee chakula, si ati nitakuwa nakula kila siku. Kwani kila siku nitakosa chakula? Kuna wakati nitakuwa nayo.
Si ati hapa nitakuwa naleta hapa kila siku. Tukiwa kwa nyumba.
Eh. Unafanya mpaka hata chakula inarudi. Si uende tu nitarudia sahani yako tafadhali.
Ni sawa sawa, mimi naenda nitarudi. Asante kwa kukubali kukula. Ulikuwa umenikalia. Ai.
Ni sawa. Siwache hiyo nini, nitakuwekea hizi sahani zako.
Okay.
Wacha nitakuwekea. Nimeshukuru kwa chakula. By then nilikuwa njaa.
Sasa ni venye unakula utakuja kunipea hug, si ndio?
Nikwambie aje?
Hai.
Boss alisema.
Hii mapenzi lazima niipiganie.
Boss alikataa.
Mtu ukataa kunipea hug.
Boss alisema siku ofisi.
Kwani hug ni kufanya?
Italeta shida. Unajua wakubwa naye hawataelewa.
Na ni hivyo.
Wataona kana kwamba tunahusiana kiofisi. So tafadhali elewa.
Ah,
Sawa.
Acha nijaribu nielewe kwa saa hii. Ni vile tu unakula, singetoka. Okay, Nitazikujia.
Sawa. Sawa.
Haya, thank you.
Barikiwa sana.